Chama chao cha Umoja wa Mawazo, vijana hao wamesema licha ya kuitikia wito wa Rais John Pombe Magufuli wa hapa kazi tu, akiwataka vijana wafanye kazi badala ya kucheza pool, hali hiyo pia wamesema inaweza kuchangia kujiingiza katika matukio hatarishi kwa vile mwekezaji huyo anatumia nguvu ya pesa kuwafukuza.
Kusema kwamba ni mwekezaji ni huyu bwana Ernest Mlinge ambaye ameanza kuwekeza kuanzia Bunju huko Mbagala, kawafukuza vijana wengi tunao huku sisi, na tulikuwa tunaishi nao vizuri, lakini kwa hivi sasa amekuja yeye ametutimulia hawa vijana wote, tumebakia tunahangaika, hatuna ajira, hatuna jinsi ya kufanya. Mwingine huwa anatumia hata nguvu ya jeshi la polisi, analeta polisi, anakuja anatupiga na mabomu machozi, anatukimbiza, anatukamata, watupeleka vituo vya polisi. Tulikamatwa vijana kama 35, tulipelekwa Sankshari.
Za kupanga. Kwa hiyo muda wote yani unasikia mtu unachukuliwa vyombo vyako bila hatia yoyote. Sasa kila tukijitahidi, kila ofisi tukienda tunaambiwa tukipeleka barua kwa diwani, sasa hivi tutoka kwa diwani. Diwani anasema manunguniko yetu sisi hajafika. Tukamwambia tumefika hadi kwa mkurugenzi. Akasema wilayani lipo, nikamuuliza kitu. Na maana kitu kitafika wilayani kishinde kufika kwako. Akaniambia mimi hapa mwendawazimu ni nyamazi.
Kwa upande wao akina mama ambao ni mamalishe, baadhi yao wakiwa ni wajane, wamemlalamikia mwekezaji huyo kuwa amechangia kuathiri uchumi wa kipato chao kwa vile biashara imedorora, huku wao wakiwa ni nguzo kuu katika familia.
Wapakiaji walikuwa wanapaka kwa mikono, tulikuwa tunafanya biashara kwa siku tunatoka na laki hadi laki na nusu. Sasa hivi kaingia mtu huko anapeleka kijiko anaitwa Mlinge. Kwa hiyo sasa hii biashara hatufanyi, wapakiaji hawafanyi kazi, wengine tuwategemea wanaume zetu wapakiaji, wengine wakapaka tupate hela kula. Tunasomesha, tunakaa nyumba za kupanga, hatuna kazi. Kazi tuje tupike tupate biashara, watoto waende shule na sisi tupate kula.
Pakia huku na vijiko magari, tunachotaka sisi wapakie na mikono. Tunaathirika kisaikolojia wakina mama, kama hivi unavyotuona, vyakula yamebaki kibao, soda zinunuliki wala maji ya kandolo. Tuoneni huruma.
Mwekezaji akikataa kuzungumzia suala hilo, mkuu wa wilaya Kisarawe mkoani Pwani Bi Happiness William ametoa ufafanuzi wa sakata hilo.
Yule ni mwekezaji, ana uwezo wa kuweka mashine au uwezo wa kutokuweka mashine kama anaamua mwenyewe. Kama anaona faida anaipata kwa kuweka mashine, basi na afanye biashara. Kazi sio moja, waende wakafanya shughuli zao. Kama ambavyo nimewasihi vijana wangu wa Kisarawe na nimewahamasisha, na kweli wako wanafanya kazi kule. Hawachezi pulu, hawafanyi kitu chochote, hawafanyi uhalifu, hawafanyi nini, wako wanafanya nini? Wako wanalima. Na nasimamia hilo na nawasimamia. Sasa ni wasii tu wakubaliane. Kama mwekezaji atakubali, basi wakubaliane. Lakini kama hatakubali, na jinsi ambavyo wanakaa pale kwenye kile kijiwe chao ambacho wanakaa pale Homboza, kwa kweli sifurahiwi. Kwa sababu watu wengi wanatoka kule wanafanya uhalifu huko wanakofanya, wanakuja pale, anajiambia kwamba yeye ni mchimbaji wa mchanga, amekuja kuchimba mchanga. Wanakuja wanafanya uhalifu kule, wanakuja kukimbilia pale. Sasa pale kwanza tunakuwa tunafuga genge la watu fulani ambao sio watu wazuri. Mimi nafahamu kabisa pale wao vijana waliokaa pale sio vijana wa Kisarawe. Mimi ni wasitu walikotoka huko warudi huko walikokuwa, kwa sababu hilo genge pale hata sisi hatuwezi kuwa tunaliangalia kama ambavyo lilivyo, na hali ya usalama jinsi ambavyo sio nzuri kwa sasa hivi.
Kutoka kijiji cha Homboza kilichopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani, ni mimi Futuna Suleiman, ITV.